Unapata uchungu, unapata sijui ma stress, yote yanaingia kwa nani? Kwa mtoto. Yanapoingia kwa mtoto, mtoto atazaliwa nayo. Mtoto anapozaliwa na vile vitu vinakuwa vimemwathiri, na kama ameathirika kwa namna fulani, kuna vitu kuna mwingine anaathirika sana, mwingine sio sana. Maybe ulivyobeba ile ujauzito wako, unamwambia mwenzako alosababisha ule ujauzito, bwana mimi mwenzangu niko hivi, anakataa, wewe unapata maumivu. Unaanza kuwaza, hii sijui nikatoe au nifanyeje, mimi mbona nitaibika. Unapoanza kuwaza kutoa, mtoto anasikia tumboni na anaelewa. Kwa hiyo anapoelewa, yule mtoto anaanza kuwa na hofu ya tumboni na kuwa na vitu ambavyo haviko vizuri. Kwa hiyo anakuwa na visasi. Sawa? Akikaa na kisasi mle ndani, siku akitoka utaona viashiria. Viashiria vile sasa ameshatoka duniani, vingine mtoto huyo atakuwa mtoto mtundu kupitiliza. Upo? Wengine wako tofauti tofauti. Kuna wengine ni watundu wanapitiliza, wengine hawataki, wengine wanakasirika. Ni mdogo lakini unaweza kumpa kitu hataki, anazira. Mwingine anapenda kupanda kwenye miti kule, mwingine anadanda wapi. Sasa vile ni vitu ambavyo amezaliwa navyo ambavyo sasa vinatakiwa vitolewe, na sehemu ya kutoa halisi ni sehemu ya vituo kama vya kwetu, ambavyo kuna vitu vifaa tutampa, anakuwa anachezea, anafanya nini, ana interact na wenzake, anafanyaje. Sasa anapofanya vile vile vitu alivyozaliwa navyo vinatoka, na vingine ambavyo na mtoto uwezo wake wa kujifunza ni kuanzia miaka 0 mpaka 7, ndio mtu binadamu anatakiwa ajifunze hapo kabla binadamu hajafanya nini, hajafunga. Ikifunga ndio basi ushapoteza huyo.
Tumekusikia, tumekuelewa.
Ndio, karibuni. Kwa hiyo watoto muangalie sehemu maalum za kupita nao, yaani sio kila mahali utembee naye.
Kweli.
Yaani msitembee kila mahali, wanajifunza mambo mengine si mazuri sana. Na ndio baadaye unaweza ukaanza kusema, mtoto wangu mbona asikii, mbona afanyije? Kumbe wewe ndio umetengeneza muda mrefu bomu ambalo litakulipua mwenyewe.